Mtazamaji wa Global TV Online, kama ambavyo tulikuwa tukisubiria ile siku hafla ambayo Harmonize anafuturisha ifike, na leo ndio ambapo imefika Mei 23, Harmonize anafuturisha hapa katika ukumbi wa Serena Hotel, na celebrities ni wengi sana ambao wameweza kufika, na watoto waliofika na watu ambao kwa namna moja au nyingine wana ukaribu na Harmonize. Nimemwona anti yangu hapa AMBER LULU, Amber Milimili.
Yeah.
Kwa mtu ambaye mfahamu AMBER LULU vizuri, ukimwona unaweza ukampotea leo.
Why?
Asalamu alaikum.
Walaikum salam. Walaikum salam. Walaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Nikajiuliza Priyanka Chopra au nani, Mwarabu gani huyu?
Mwarabu wa Kinyakyusa mwenzangu una sweat so poa, mambo ya majumba Dubai correction ya mambo ya Dubai correction shauri yako.
Mashallah, umependeza. Kama shilingi ngapi leo umaliza anti?
Dubai lazima wache nani nani dash dash tu ni juu mpaka chini mpaka hiki mpaka kidote mpaka makeup na 500 yako.
500,000. Yes. Kwa anti leo mbona ndo sasa, mbona kati ya nguo zote ambazo umewahi kuvaa hii ndo umevaa kwa ajili ya bei rahisi?
Of course, ya bei rahisi wapi wewe unakichaa?
Kitambo nishazoea mabilioni 10, milioni ngapi?
Milioni 10 20 kawaida, lakini leo nimevaa 500. Kwa hiyo nikivaa leo siwezi kuvaa. Yaani kwamba nikishaivaa leo naidamp. Kwa hiyo milioni nanunua ina maana nitairudia mara mbili mara tatu. 500,000 kwamba nikishainunua naidamp.
Haya anti, niambie sasa, kitendo ambacho Harmonize kusema leo anaandaa hafla ya kufuturisha, wewe kwako kama msanii kinakupa picha gani?
Mimi kwanza nimependa sababu ametuunganisha watu tofauti tofauti. Tumekutana na watu tofauti tofauti, tumekutana na wasanii wengi ambao yani ambao ni mabro, ambao ni wasanii wa zamani tunaweza kusema. Tumekutana nao sisi kwa tunaweza tuka connect. Yaani ametuunganisha kwa ujumla.
Lakini kwa upande wako labda kama siku inaweza ikaja ikatokea pia wewe pia ukawaunganisha watu kama anavyofanya.
Unadhani kuna mtu asiyependa? Uwezo tu mwanangu. Mimi na zaidi natamani hata daa nzima nikafuturisha. Lakini sina hela bado sijamake. Kila mtu anapenda kufanya kitu kizuri. Yes.
Kwa nadhani Harmonize ana pesa sana mpaka yeye ameweza kufanya.
I don't mean kwamba ana pesa sana, lakini mimi siwezi kujifananisha na Harmonize. Sasa mimi nina uwezo kuliko Harmonize, which is not true. Kwamba at least yeye ana uwezo wa kufanya kitu. Sasa mimi nikisema nafuturisha, labda ninaweza pia kufuturisha kidogo changu ambacho nitakipata, lakini sina uwezo wa kufanya kitu kubwa kama hicho alichofanya Harmonize. Yes, I mean that.
Ukipita mitandaoni watu wanakwambia AMBER Lulu sasa hivi yuko very close labda na familia ya WCB.
Yeah.
What's going on mpaka AMBER Lulu amekuwa close na hii familia? Tunamuona kwenye event, tunamuona kwenye show ya Harmonize Serena. What's going on?
Rudia tena.
Ukipita mitandaoni sasa hivi people wanajaji kwamba AMBER Lulu very close na hii familia ya WCB. Ukiachilia tu mbali kwamba ni wanamuziki wenzio, lakini you're too close to them. Tunaona kwenye event nini, kuna wasanii wengi hawajaalikwa leo hapa, lakini wewe umefika. Ni kitu gani ambacho, yani ukaribu gani ambao wewe unao na ile familia?
Nadhani wao wananikubali na mimi nawakubali pia, kwa vile yani tuseme wao kwanza kuongea WCB unaongelea brand kubwa. Sawa. Kwa mtu yoyote lazima atamani kuwa karibu na WCB. So mimi tu hapo sasa hivi unaonioje? Mtu yote hata anayenisikiliza anatamani kuwa WCB. Sawa, even mimi natamani.
Natamani kusajiliwa
Unaelewa? Na natamani sana mpaka kesho. Sawa. Ina maana naona huku kuna kitu fulani, kuna watu wanaelewa na watu wana support. Kwa nini nisiende huko? It means ingetokea kwa mfano upande gani kufanya labda nini rock nini ile ya Alikiba, ya Alikiba Rockstar.
Kings Music, Rockstar.
If Rockstar angekuwa wanaonyesha kwamba wanatupenda watukubali, na sisi tungekubali kwamba watu wanakubali, watu appreciate, kuna ngoma tunakuwepo. Wao ni wakubwa kuliko sisi, tunazidi kuenda, tuna run kidogo, hata tofauti na endelea wapi, tusikie kuna AMBER LULU Tanzania. Kwa nini mimi nisipende kwa WCB? Big WCB W. Yes.
Kwa unaposema kwamba Alikiba angekuwa anawapenda, so that means Alikiba hapendi wasanii wenzake, au
I don't know, maybe atuoneshe ile support kama yuko na sisi pia anatusupport.
wewe haujawahi kuwa karibu naye kabisa?
Sijawahi. Lakini hata Wasafi wanaonyesha kabisa kuna mtu fulani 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 wanafanya kazi zao. Sisi pia tunaimba. Mimi sijawahi kumtaja sijui Harmonize kwenye nyimbo yangu, lakini anaonyesha kwamba na appreciate my sisters. Ushaelewa?
Okay. So kama ntikio sasa hivi kuna kitu gani labda cha kuweza kumwambia Alikiba?
Ajaribu kuwa ni mtu wa watu wote. Maybe yani atusupport pia kama sisi sometimes tunasikiza nyimbo zake au like that. Kwa hiyo ajitahidi kidogo na sisi atuangalie angalie, akitusupport na sisi tunamsupport sababu ni bro. Diamond ni bro, Ali ni bro. Kwamba kidogo akitusupport na zile nini Show zetu hivi inatusaidia sana. Sababu sio wanawake. Haya, Harmonize kwenye mashow sasa hivi wapi dash dash 500,000 kwenye mwaka. Ni vitu kama hivyo, unajua
Asante auntie, asante sana.
Kwa heri.